Nataka niwaambieni ukweli. Nataka niwaambieni ukweli. Dr. Samia Suluhu Hassan kazi aliyoifanya katika mji huu wa Kigoma, na ndio maana hata eka eka zilizotokea Kigoma mjini hakutokea eka eka hata hii. Uongo kweli? Bwana mkubwa alikusanya wauni wake kama 9 hivi, akakutana na sura fulani hivi ya Siro ambayo nadhani hakuipenda. Akajiingia kwenye gari akakimbia. Unamjua mzee Siro akitokea na sura ambayo hutoipenda, au sio? Lakini watu wote waliridhika kwa sababu walimpata mbunge ambaye wao ndio ilikuwa kipenzi chao, wao ndio ilikuwa moyo wao. Uongo kweli? Sasa tuendeleeni kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuendeleeni kumpigia debe. Tuendeleeni kumlinda, kwa sababu mimi naamini ni mmoja kati ya wabunge ambao naweza kumfikia mama. Na ndio maana Waziri Katimba, Mheshimiwa Waziri, ukileta naweza kumfikia. Kwa hiyo kwa maana hiyo tumuendelee tumbebe mama. Mtu yoyote akileta ujinga ujinga katika mji huu kuhusiana na Dr. Samia Suluhu Hassan, tumalizane naye sisi wenyewe huko mtaani. Tusisubirie mpaka viongozi waje waseme elelelele. Kiongozi, hapa hakuna kijana hata mmoja ambaye anaweza kuja kudanganywa. Mimi ndo nina mamlaka na hawa vijana wote. Uongo kweli? Na mimi niko upande wa mama, niko upande wa Chama cha Mapinduzi, kwa tunaenda pamoja. Asitokee mtu yoyote akatudanganya, akatusalitisha na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tusikubali, kwa sababu mimi naamini ananipenda na mtu anayekupenda atakusaidia. Na uhakika 100% Kigoma tutapata barabara. Keinani huyo hapa ni jamaa yangu. Na leo amesema tutashindana kuimba. Mzee, hapa ndo utachemsha. Hapa kwenye kuimba. Mimi nina nyimbo za zamani hapa wanazijua wote hawa. Wananiona nipo kimya, wananichokoza. Tuko vizuri? Tunaenda vizuri.